Wangezungusha fensi kwa ajili ya usalama wa watoto, pia kuepusha adha hizi za kutoroka watoto. Pia kama wakiweka fensi, pia watoto watakuwa sehemu salama.
Hizi shule zote mbili wangeweza kuweka fensi kutokana na watoto wanakuwa akili yao muda mwingine wanapokuja kuzika masomo wanakuwa hawabezi sana darasani, wanaanza kuangalia mazishi jinsi yanavyoendelea. Kwa usalama zaidi, ili watoto kuweza kuendelea na kupunguza mambo ya ovyo ovyo, wangeweka fensi. Sasa imeshakuwa ni muda mrefu, makaburi yanazidi kusogea mpaka yanakaribia shule. Sasa kidogo sasa wangeboresha kuweka hata uzio, watoto kidogo waweze kuepana na hii hadha.
Tunaomba serikali utusaidie kuweka uzio, sababu kuna watoto wengine wanashinda humu humu makaburini, wanakuwa wamechelewa kuingia madarasani, wanakaa kwenye makaburi.
Sisi kama wanafunzi tunaathirika na makaburi, ile uwazi wa huku makaburi huku. Kwanza yani makaburi yanachangia utoro na hichi yani ili uwazi mkubwa huu yani unachangia ili yani wakija kuzika watu hapa, watu wanakuwa wasomi, wanakuwa wanaangalia makaburi, wanaangalia jinsi wanavyozika. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali itusaidie kuweka uzio.
Kwa hiyo niwaahidi tu waheshimiwa madiwani, lile zoezi tutalifanya na litakamilika, na niwaombe tukileta ombi kama kata ya Makanyagio kupitia mapato ya ndani kumwomba mkurugenzi ya sapoti ujenzi wa uzio ule, basi waheshimiwa madiwani mbariki, kwa sababu ile shule siamini kama wanasoma watoto wa Makanyagio peke yake.
Ujenzi wa uzio, kwa maana uzio tunaosema ni uzio wa vibanda, sio fence kama fence ya tofali za kuchoma. Kwanza niweze nikusema kwamba ni jambo zuri.
Mfano shule ya Mpandadei, ile sekondari iko jirani na makaburi. Sasa kwa hali ya kawaida watoto wanapokuwa pale shuleni, yani pana uwazi tu, mazingira yanayotokea pale ya kwenda kuzika watu pale, wale watoto wanaona.